Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji, na wapenda sana. Kwanza samahani sana, manake watu wengi wananiambia Babu Haji, kwa nini sasa hivi hatuoni mavituzi? Mavituzi hatuyaoni, lakini inshallah kimya kingi kina mshindo mkubwa. Asante sana. Leo nataka kuwafundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza jini wa kuvuta pesa katika biashara yako, na ni jinsi gani unaweza ukafanya ili kusudi majambo yako yaweze kwenda vizuri, na ni jinsi gani unaweza ukafanya kwa ajili ya kuweza kumtuma kiumbe huyu. Ni dawa gani zinatumika nitakufundisha kuanzia miti mpaka miti, maashi yake ni yapi, ni kitu gani chakula chake. Inshallah taala, sikiliza vizuri klipu hii utapata faida nadhani inshallah, fi idhnillah. Kama utaweza utengeneze chupa ya namna hii inshallah. Chupa hii unaona hivi imetengenezwa na tumbo lake namna hii, tengenezwa na tumbo lake namna hii. Usifikiri na mimba ndio utengenezaji wake. Halafu chini huku iko namna hii, ina kitako chake cha kukalia. Umeona kitako chake kiko namna hii. Hii ndiyo chupa yetu, chupa ya ajabu, chupa ambayo unaweza ukaitengenezea mvuto wako mkali kabisa katika shughuli zako, katika biashara zako, na pia unaweza ukaiagiza kitu chochote unachokihitaji inshallah taala. Maelekezo zaidi unaweza ukawasiliana na mimi nikakupa maelekezo zaidi ya ni jinsi gani unaweza kuitumia kama unataka kuiagiza. Jinsi ya kuitengeneza chupa hii na kufundisha leo, kitu cha kwanza mpaka cha mwisho. Nadhani viko 30 kasoro, kama utaweza kuvipata inshallah. Kama utashinda kuvipata, basi unaweza ukapata chupa hii kutoka kwa Babu Haji KKK Soda ya Ngeni. Waweja sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Chupa hii ni chupa ambayo ya kutoka mtoni. Kutoka mtoni tuna kiumbe mmoja anaitwa Oshun. Jina lake kamili halisi kabisa utalikuta katika chupa yako kwa nyuma. Sasa hivi sitakuonyesha, ina maana inakuwa ni siri ya mwenye chupa yake, au kisha kuwa tayari katika kutengeneza chupa hii, basi unaweza ukaniomba jina la chupa hii nikakupa ni inaitwa namna gani. Chupa yako hii inafunguka namna hii, unaweza ukaifungua namna hii. Unaona huu ni mfuniko kama kawaida, na hii ni chupa kama kawaida ambayo imejazwa hivyo vitu vyako. Asante sana, nadhani unaiona vizuri jinsi ilivyo hapa. Ina tumbo namna hii, alafu huku ikasukiwa miguu, huku ikasukiwa tumbo, ikasukiwa maziwa, ikasukiwa manyonyo, ikawekewa wanja kidogo inalembua. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii chupa kazi zake inafanya kazi ya mapenzi. Unaweza ukamiliki chupa hii na ukaitumia katika masuala ya mambo ya upendo. Pia unaweza ukaitumia kuita mtu. Pia unaweza ukaitumia kama mtu ana shida, anaandika ile shida yake, unaifunga kauzi, unaweka unatumbukiza ile shida yake, tumbukiza ile shida yake namna hii kwa kuning'inia, alafu unaibana na mfuniko wake namna hii, naibana na mfuniko wake namna hii. Ukishamaliza kufunga namna hii, basi utaiacha siku 3. Hata kama watoto kwa 4 5, basi unaweza ukafanya hivyo, utaona maajabu ya chupa hii inavyokuwa na nguvu za kuweza kuvuta mtu. Pia chupa hii unaweza ukaimiliki kwa njia yoyote ambayo unahitaji, labda biashara, nataka biashara yangu ivume, nataka mimi mwenyewe nivume, nijulikane, nipendeke, au kuna mtu ananifanyia 1 2 3, nataka nimfanye 1 2 3. Unaweza ukatumia chupa hii na ikakusaidia kabisa kabisa katika kufanya majambo hayo. Kabla sijaendelea na kuwafundisha dawa jinsi ya kuiandaa hii chupa mpaka ukaitengeneze mpaka ikakamilike. Kwa ndani ni chupa, lakini nje kuna vitu vingine ambavyo vimewekwa mpaka ikawa na mimba namna hii.
Hivi ni vitu ambavyo vimetengenezwa maalum mpaka ikasukwa kufikia namna hii. Chupa hii ina mvuto wa ajabu sana. Wewe hata kama ni mfanyabiashara, basi unaweza kutumia chupa hii, iache nyumbani, unaweza kuificha mahali au hata kuizika tu kabisa sehemu ikakaa. Aidha unaweza ukaitengenezea kama kabati ukaweka, ukawa kazi yako ni kuifukiza. Na siku ya kuifukiza ni siku ya Jumapili au Jumamosi kuamkia Jumapili usiku huo. Lakini unapokuwa unatengeneza hakikisha umevaa nguo ya njano au kitu chochote cha njano, hata kama itakuwa ni saa iwe ya njano, iwe bangili la njano au shanga wa njano, kwa sababu hii chata yake nyuma ni ya njano na mmiliki wa chupa hii anatumia njano. Kwa wale ambao wameshapata vitabu vyangu jinsi gani ya kuweza kuhusikana na bibie Oshun. Asante sana. Chupa hii ni kama jiwe kwa juu, ndani ni glass, lakini kilichotengeneza juu ni kama jiwe. Umeelewa vizuri? Hiyo ni material tu ya kuweza kutengenezea, lakini hasa kinachotakiwa kutumika ni vitu hivi vifuatavyo. Tafuta pesa kama unataka kuandaa pesa za nchi saba, lakini isikosekane dola inshallah. Kabla sijaendelea, naomba kuwakumbusha wale wa chama cha Tramepro cha waganga, tafadhali wale mwenye vibali unatakiwa kulipa shilingi 12,000 kwa ajili ya wanachama wako, na kama umepitisha miaka miwili unalipa shilingi 24,000. Na kama hujajiunga na chama chako cha Tramepro, tafadhali jiunge kwa usalama wa kazi yako zaidi na zaidi. Na zaidi unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0657 55 55 50. Na kama hujanipata basi unaweza ukapiga kwa kijana wangu 0767 39 39 34, basi atanifikishia ujumbe inshallah. Maana mimi wakati mwingi nakuwa niko busy, wakati mwingine sipokei simu. Wabeja sana. Na pia unaweza kumpigia katibu kwa maelekezo zaidi na zaidi. Na pia inshallah taala ninataka kuomba dharura ya kuweza kuzulula wilaya hadi wilaya, nifanye vikao na wataalamu wa tiba za asili ili kuweza kujulishana na kutambulishana ni nini inataka serikali, ni nini haitaki. Uzuri namshukuru sana rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kututambua wataalamu wa tiba za asili na kutunga mkono inshallah na kuzikubali tiba asili kuwa ni tiba mujarabu na ni tiba ambazo zinatusaidia sana binadamu. Kwa maradhi mengine ambayo yanashindikana hospitali, basi watu hufikishwa katika tiba za asili, japo tunaombwa tu kufanya kazi zetu kwa weredi na kwa uaminifu na pia vile vile kufuata sheria za nchi na kuto kuangamiza viumbe hai kwa ajili ya kutengenezea dawa inshallah taala. Inshallah. Tunarudi katika utengenezaji wa chupa yetu hii. Utengenezaji wa chupa yetu hii, utachukua pesa za nchi saba unatumbukiza katika chupa yako. Ina maana ninavyokuambia hivyo ndivyo vilivyomo humu ndani. Sasa hii ya kwangu nimeongezamo na kadhalika. Kama wewe kadhalika huijui utajijua. Pesa za aina saba, lakini katika aina saba, mfano kama unaweza ukachukua ya nchi yako moja, ukachukua Burundi moja, ukachukua Rwanda moja, ila isikosekane dora. Nafikiri hapo umenielewa. Halafu simbi saba, simbi zile za baharini, zile vikorokocho, vile vikorokonyokoko, vile simbi, nafikiri nikisema simbi mnazifahamu. Halafu na milima saba, michanga ya milima saba. Unaenda kila mlima unachukua mchanga, mlima huu unachukua mchanga, yani mlima ambao unakuwa kwamba uko mbali, lakini unatizama kwamba ule mlima natakiwa milima saba, ingiza ndani ya chupa yako. Halafu mito aina saba, unachukua michanga ya mito aina saba. Sisi binadamu kifomula tunamilikiwa sana asilimia 75 na maji, asilimia kidogo ndo kadamu kidogo. Asante sana. Halafu mchanga wa malalo yale ya zamani, malalo ya walembo walembo, malalo ya walembo walembo yale yanaingia humu. Yote hiyo nasuka kuwa kitu kimoja. Asante sana mama. Alafu njia panda saba, michanga ya njia panda saba Unaweka katika chupa yako. Misitu, unaenda katika misitu kwa msitu, msitu huu, msitu huu, unachukua 7 unaweka. Michanga inayo barabara inaelekea msikitini 7, misikiti 7. Michanga inaelekea kanisani 7. Asante sana. Pangaa zile zinazoota juu ya mti mwingine na zenyewe unachukua 7, halafu unatia na asali kidogo, kwa sababu kile ndicho chakula cha kiumbe aliyemo ndani ya chupa hii. Nafaka za aina 7, lakini nafaka hizo ziwe za juu, zisiwe nafaka za chini. Pia vile vile unachukua udi aina 7 unatia katika chupa yako. Ubani aina 7 unatia katika chupa yako hiyo, alafu na mchanga wa bahari. Nimesema mchanga wa mito 7. Mito 7 ina maana mto wa kwanza, wa pili, unaenda unachukua michanga yake 7, lakini kiwakilishi chake ni bahari, kwa sababu bahari ndiyo inabeba viumbe wote na mito yote inapeleka maji baharini. Waweja sana. Au inapeleka wapi? Kuijibako. Waweja sana. Alafu marashi aina 7, pia madini aina 7. Utachukua kopa, utachukua chuma, utachukua dhahabu, utachukua fedha, utachukua kanini nini, utachukua chuma, viwe aina 7 unatia katika chupa yako hiyo. Manyoya ya tausi, asante sana, utajua utakapoyapata mwenyewe, tia katika chupa yako hiyo. Punje 7 za karafuu, punje 7 za karafuu zinaingia katika chupa yako hiyo. Alafu punje 7 za pilipili manga unatia humo, halafu mdarasini kidogo unatia humo, halafu wembe 7 na sindano 7. Hizi zinawakilisha kwa ajili ya kinga. Hii inavuta, inaweza kukupa utajiri wa ajabu sana, lakini pia ni kinga. Ina maana unapokuwa umeitunzia chupa yako hii, jitahidi pia uweke na nini, michanga ya ile nyumba unapoishi, weka humu. Ina maana katika nyumba hiyo hawezi kukanyaga mchawi, mwizi, korokoro, nani, hawezi kuthubutu, kwa sababu hii huyu ana macho, anaona na anasikia. Asante sana. Alafu ambari nyeupe unatia katika chupa yako hii, alafu vivuli 7. Vivuli 7 ni nini? Ni mahali ambapo wanapenda kupumzika watu, wanafika sehemu watu wanapumzika, labda wako safari, au wanapenda kuchezea hapo kamari, au nikakijiwe ka kahawa, au kingine kakuvutia ile wataita ganzi mayemu. Wale sisi kwetu kwa Kichina tunaita mayemu. Mnaona wanapopumzikia kuyavutia pote pale ni sehemu ya kupumzikia, upate aina 7. Inshallah hapo unakuwa umekamilisha chupa yako. Unapokuwa umekamilisha chupa yako, tafuta, kama uwezo wako ni mdogo, sasa ndio unaanza kuchipukia, chukua nini yule kuku mweupe, chinja kuku mweupe, ingiza damu yake humu kwa manuizi. Ninakupa damu hii, ninakupa uhai, ninaomba ukanifanyie kazi zangu wewe fulani. Ukishakamilisha hivi vitu niambie nikupe jina lake ni inaitwa nani. Na kama utashindwa kutengeneza vitu hivyo, basi njoo kwa Babu Haji, chupa hii nitakuuzia. Hii chupa hii kama hii pamoja na dua zake, na hapo inatakiwa iingie, unaiandika yale majina ya Barhati. Barhati kalili tatrai tolani musjar bazjaratal khabar hashal mashudil qarna ud barshan qadhihna musharakh bal hayuna bashkaila khazma zam'alaytu khabra'at ayaha kaida hula shamghai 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 bika hata huniyati bashari shatuna shamkhabaruh. Umemaliza. Barakallahu fikum wa alaikum. Unakunja vizuri kama kiazma na chenyewe unatumbukiza humu. Ile ndiyo kama paracetamol, ndiyo inayoweza kuamsha kitu chako na kwenda kufanya kazi kwa haraka haraka zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama utahitaji chupa ya namna hii, zipo chupa 100, nitakupa kwa shilingi 500,000, lakini unadaiwa tena 500,000 ndani ya miezi mitatu.
Unachukua kwa 500,000, unachukua mkopo laki hizi 5. Ina maana chupa hii inauzwa 1 million kama utataka. Kama hutaki, nimeshakufundisha, tengeneza wewe mwenyewe uone maajabu ya hivi vitu. Kisha chupa yako hii isomee idha waqatil waqia mara 41 ukiwa unapuliza humu. Na unapokuwa unatumia chupa hii, jitahidi sana kuwa unaifungua, unafungua, unawasha udi. Ule udi unauchomeka hapa. Hapa mbele kuna kitobo. Kuna kitobo hiki nafikiri unakiona. Hichi kitobo ni special kwa ajili ya kuwekea udi. Unachomeka udi hapa, unauacha, unakuwa unaendelea kuwaka huku unasema majambo yako, unasema wewe fulani, mimi ninaenda katika shughuli zangu, ninaomba ikawe 1 2 3 4 5 6 7 8 gomili. Umemaliza. Hii ni kitu mjarabu sana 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 sana. Chupa hizi ziko 100. Inshallah kama utawahi, unachukua kwa 500,000, unadaiwa 500,000. Ndani ya miezi mitatu unamalizia. Kama umeona haijakufaa, deponyage. Bahati mbaya ukaiacha ndani na unaona haijakufaa, hujafuata maelekezo yake, wafwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Sodangeni, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wabeja sana.